Mtu anayezini mpaka amefikia miaka 40, amevuka 40, lakini yeye ukimwambia mambo ya zinaa, mambo ya ulevi, mambo ya ufedhuli, basi anafurahi. Yule jana nimelala naye yule, mimi kiboko. Lakini kishafika miaka 40 sio chini kama nini. Huyo mtu Mungu hatomwangalia jicho la huruma. Mtu wa tatu ni maskini jeuri. Yaani wewe ni maskini lakini huna nidhamu kwa watu wenye fedha, watu waliokuzidi kiutajiri, kimamlaka. Ni kosa kubwa sana kiimani ya Kiislamu. Sio wasujudie, kuwaheshimisha. Hata ukiwa mtoto mdogo kama wewe, kijana mdogo kama wewe, na utu uzima wangu lazima nikuheshimu. Ukifika kwangu lazima nisimame nikunyenyekee, ili nioneshe moyo wa akili na utu kwako. Yaani uonekane kwamba uone kwamba tajiri, mimi ni tajiri, huyu mtu anafaa kumpa kazi. Sasa kuna watu wajenga, mimi maskini jeuri, si baba yake na tajiri. Wewe una akili wewe? Unaua familia nje, unasema maskini jeuri. Lazima tajiri kuna namna ya kuishi naye. Ndio maana anasema tajiri hanuniwi. Akisema neno hata baba mnacheka, mnasema simu mzoee tu. Lakini maskini hata akisema zuri namwambia wewe fedhuli tu, wewe kaa kimya. Nini pesa? Sasa Manara, namtaja ndugu yangu Manara, kwanza historia yake ni mbaya. Sina ugomvi naye, lakini naeleza historia ya Manara ni mbaya yake, wallahi na hapo kweli, na ajirekebeshe. Manara sio mtoto, sio kijana. Unajua kuna umri wa ujana, watu watasema ujana ni nusu wenda wazimu. Umri wenu mimi hata nikukuta na mwanamke wewe nikikusikia umepigana, vijana tu wale bana, hebu achana nao. Unaona?
Ndio.
Lakini umri wangu sio ulikuta napigana barabarani au nimelewa na papasuka, utasema mtu ana akili kweli? Hata mimi vijana mtasema wewe mzee unajiaibisha tu wewe. Au sikia nimeoa mwanamke wa miaka 20 sasa mzee na mzinifu huyu. Sema huyo mwanamke ni eji yenu nyinyi. Manara brother alikuwa ni katibu mwenezi wa CCM. Manara. Muulizeni kilichomtoa pale wakamtimua nini? Wakati wa Jakaya alikuwa ameshafikia nafasi yenye heshima kubwa. Manara angetulia ndani ya CCM, sasa angekuwa labda waziri. Wallahi billahi angekuwa waziri au mkuu, hata mkuu wa mkoa, au angekuwa hata mkurugenzi wa wizara yote. Sababu uwezo nao wa kusema Manara. Na shule kidogo kasoma, na dini kasoma soma kidogo, japo kwa ana elimu lakini anauelewa katika mambo yote ya dini na mambo ya kidunia. Manara alikuwa katibu mwenezi, shinda kutwa pale unahitaji pale Magomeni pale nani kwa hivi kule kule Magomeni, unaona, ndio alikuwa anashinda huko.
Anafanya nini huko?
Mambo ya ajabu, sitaki kutoa aibu zake na mstiri. Haki ya Mungu. Unaona, mambo ya ajabu imefika, wakamuondoa kwenye mamlaka yake ya CCM. Wakamwambia basi imetosha, acha. Sababu nakizalilisha chama. CCM ni chama kikubwa, kina watu wenye akili na maarifa, watu wanakiheshimu ndani na nje. Acha. Alikuwa anashinda Saigoni kule. Asino sio Saigoni. Nitapakumbuka nitakuelezeni. Kwa hiyo watu walimshangaa sana Manara, nafasi hiyo aliyopata watu wanaililia, watu wanaloga, wewe unafanya mzaha, katoka. Mara huku na huku, nikamsikia Manara kaibukia Simba. Ti Simba. Akaenda kazuza kuzuza kwa bosi wake. Unaenda kupambana tajiri kama yule mtoto yule na nani wa Simba, mfadhili wa Simba.
No.
Mo, ukapambana na Mo. Alafu mwambie tu wewe sio tajiri. Kweli? Kwa hapo tu nikaona huyu Manara ana matatizo. Baya zaidi akawa na skendo Manara, mara mkuta msikitini mtolo kavaa kanzu na kilemba eti anahutubia Waislamu. Juzi nilimuona kwenye hitima ya Sheikh Ali Basale anazungumza mle, anawaambia Waislamu. Sasa kwa na Waislamu nao mbona sisi ni watu wa hovyo sana. Lazima tuseme na kweli, sisi ni watu wa hovyo kweli kweli. Hivi kweli Wakristo wanaweza kuwa na ujinga namna hiyo, wamchukue mtu kama Manara wanahutubia? Mnapomweka mtu mbele kuhutubia watu, na maana ni kioo cha jamii, waige matendo yake na tabia. Manara ukienda kwenye wanawake yumo, Manara ukienda kwenye muziki unamkuta, Manara ukienda kwenye mpira unamkuta, Manara ukienda kwenye pombe unamkuta, ukienda kwenye bingwa kuona kuacha unamkuta. Sasa huyo mtu unamhesabu huyu mtu wa aina gani? Anasoma ngapi? Kwenye sigara unamkuta. Sasa unajishangaa huyu mtu hatumsemi vibaya, jirekebishe Manara.
Wanasema anaijua dini, hapendi zinaa, ndio maana anawasitiri dada zetu, ndio maana anaoa.
Manara sasa ile kuoa na kuacha, Mtume lini aliona kuacha?
Hafanyi uzinifu.
Na Mtume kasema waoweni wanawake kwa mambo manne. Uongo Sheikh Sadiki?
Jambo la kwanza ni uchamungu wa mwanamke. Inaonyesha Manara na wanawake si wachamungu kwa umri wake kakangu Manara na jinsi alivyo umaarufu wake. Manara anapaswa atafute mwanamke mcha Mungu. Haya mambo yanakuvua nguo kaka yangu Manara. Wallahi na hapa utanisamehe. Ni Muislamu mwenzangu, ndugu yangu katika imani, ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kujieleza. Lakini mambo unayoyafanya yanatutia aibu hata sisi Waislamu. Kwa sababu wanakuita Waislamu wenzako wa Kariakoo, sababu siku hizi Uislamu na maeneo. Wewe ukiwa Kariakoo hata kama unakula pombe, unavuta bange, utaitwa tu kwenye maulidi, utavekwa kilemba, utaambiwa simama useme. Hawaangalii yale unayofanya. Haya, wapi na wapi sasa? Kwa hiyo mtu anaiga anasema, mbona fulani kaitwa, tunakunywa naye bia, tunazini naye, tunavuta naye sigara, tunafanya naye na tumbaku kubwa, na mimi hata nikivuta nitaitwa tu kwenye maulidi nitasema basi. Kwa Uislamu baki ni fashion, Islamic fashion.
Lakini inasemekana Manara alikuwa na jamii ambayo anaiamini, watu wake wa karibu walikuwa wanapiga soga. Huoni kama pana kosa kubwa kwa huyu ambaye ameamua kutoa sauti hizi ambazo ilikuwa ni siri yao na kama kumharibia hivi Manara?
Kwa nini umseme bosi wako? Hiyo ni siri sawa. Kwa nini utengeneze kichini chini cha kumjadili bosi wako na watu wako kwa mabaya?
Unafiki.
Ni unafiki shehe. Mimi nikiwa wewe napata maisha kutokana na wewe, haki ya Mungu tena nitafanya kazi kuliko ulivyonituma. Yaani nitafanya kazi ya Bwana kuliko nilivyotumwa. Ukimgusa GSM mimi ni mbogo. Atasikia GSM nimevunja watu meno. Ili bosi aseme kweli ninaye kijana anafanya kazi, anawajibika. Wewe bosi wako unamsema ovyo ovyo, tena unasema mambo yake binafsi, mambo ya siri ya yeye na mkewe. Hiyo ni adabu kweli shekhe? Mwisho utakuja kusema kwamba nimemkuta bosi wangu mimi amelala juu ya kifua cha mkewe. Utakuja kusema. Na kwa nini mjadili bosi wako? La pili, nafikiri sasa ajifunze kutokana na jiografia hata hao aliokuwa nao. Kwa nini watu hayo mambo? Ni kosa sana wamefanya. Kama ni mke wake aliyemwacha huyo mama akatubu sana kwa Mungu. Kwa sababu binadamu ni siri. Wao wameshakuwa mtu na mume, hawalikuwa waziri, ni mtu na mke. Wameoana kwa amani, wameachana kwa heri. Kwa nini ukamvue nguo hivyo mwenzio? Kwa hiyo wewe ulikuja kumaliza maisha. Kwa nini hata ile huruma kwamba huyu mwanaume nimelala naye kitanda kimoja, nimeshikilia tendo la ndoa, amenipa hiki, kaninunulia hiki, kama tumeachana basi nimwache nisimfanyie haya mambo. Kwa nini umfanyie hayo? Huyu mwanamke alaaniwe na watu wote waseme amina.
Wataalamu wa mambo waliosikia ile sauti wanamtetea kwamba yawezekana sio yeye, maana sauti inayosikika ilikuwa karibu na simu ilikuwa ina rekodi ni ya mwanaume, kwa yawezekana ni marafiki zake mwenyewe Manara.
Awe rafiki zake Manara, awe huyo mama, walaniwe na watu wote waseme amina. Kwa sababu hakuna kitu kibaya wallahi na hapa kama kutoa aibu ya mtu. Atakayemstiri Muislamu wenzake na Mungu atamstiri siku ya Kiyama. Yale unajua shehe, katika dini yetu kuna mambo ya kumstiri mtu. Mfano shehe, nimekukuta wewe unakunywa pombe. Hiyo ni dhambi ya wewe na Mungu wako, mimi hainihusu. Umeelewa ndugu yangu? Kama mimi nakuhurumia wewe nitakwambia bwana Bala au bwana John, acha pombe bwana, Mungu hapendi. Basi kama hutaki kuacha, mimi hainihusu kwenda kukutangaza. Nimekukuta wewe unazidi, hiyo ni dhambi yako wewe na Mungu wako. Mimi hainihusu wala haiumizi jamii. Sana nitakwambia tuacha. Nimekukuta unamsengenya mtu, hiyo ni dhambi yako wewe na Mungu wako, utakabiliana nao, nitakukanya. Ila kuna madhambi ya kufanyia umma public, yale lazima naweza nikakuanika. Mfano wewe ni kiongozi unahujumu umma, lazima nitakuanika. Unapotosha umma, nitakuanika sababu wewe unaumiza jamii. Kwa kuna dhambi za mtu na Mungu na kuna dhambi za Mungu na watu. Sasa hiyo ya Manara ilikuwa baina ya Manara na Mungu wake. Kulikuwa na sababu gani ya kuitoa? Na Mtume amesema alaaniwe mwenye kuamsha fitina iliyolala. Hawa watu wameamsha fitina iliyolala. Wangemstiri Manara, na wallahi Mungu atawaacha siku ya Kiyama. Labda wakamuombe toba kwanza Manara, wakaombe na Mungu. Hata kama Manara kafanya jambo baya, hatumungi mkono Manara. Nimeshaeleza uovu wake, lakini wanakosea. Yeah.
Moja kati ya ujumbe ambao waliuchapisha alisema yeye ni mwanadamu na kuomba radhi ni moja kati ya busara ambayo anatakiwa kuitenda. Amesema atawaomba radhi wote wale ambao amewaudhi, amewakosea katika ile sauti iliyosikika. Hii inatupa picha gani ya Manara gani mpya tena baada ya tukio
Sasa ameonyesha ungwana. Ameguswa, amekumbuka toba. Anayo haki ya kusema hivyo na ndio muungwana usema hivyo. Mimi ni msifu kwa hilo. Kama amesema atawaomba radhi, ni kweli amekubali alisema. Na anakubali alikosea.
hili? Amekiri.
Amekiri. Basi mimi nafikiri kwa niaba wale wote waliowakwasa wamsamehe. Na kawaida maisha mwanadamu, niwaeleze kitu kimoja, tujifunze kitu hiki, na ndio kazi ya mitume.
Kusamehe watu waliokukosea, kusahau watu waliowasaidia. Yatujifunza sana wanadamu.
Kubwa hiyo
Kusamehe watu waliokukosea, kusahau watu waliowasaidia. Sasa sisi tuna kasumba moja, nimeshamsaidia sana yule, sasa basi, sasa nimefika mwisho. Umefika mwisho wewe Mungu. Mbona Mungu tunamkosea kila siku? Tunazini, tunaiba, tunasema uongo, tunadhulumu, lakini Mungu anatusamehe. Na mtu anakufa anaomba radhi kwa Mungu na Mungu anamsamehe, anazikwa, anakwenda peponi au mbinguni. Wewe kwa nini ushindwe kumsamehe Haji Manara? Alafu useme Muislamu, hata ukiwa Mkristo ndio kazi. Na Wakristo wana sala moja, wanasali wanasema hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utusamehe makosa yetu. Sasa kama tunavyosamehe.
waliotukosea.
Sasa kwa nini hatutaki kusamehe? Na kazi ya mitume ilikuwa ni kusamehe. Yesu alisema kupigia hesabu la kushoto mgeuzie na kulia, akunyang'anyie kanzu mwachie na joho. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kusamehe ni bora kuliko kulipa kisasi. Na Qur'ani imetaka tusamehe. Na Mtume aliwasamehe watu waliompiga, akasema nimewasamehe. Sasa haya mambo ya kung'ang'ania kulipa visasi, kung'ang'ana tu mapambano, tumeyapata wapi? Roho zetu mbaya. Hata kama Manara alikuwa anafanya makosa, ni yeye na Mungu. Sisi hatupaswi kumhukumu kwamba sasa tukutia adabu. Unamtia adabu Manara, wewe nani? Umeona kaka, kwa ndio tatizo letu wa Afrika ni hilo. Siku moja nimezungumza hapa kuhusu Afrika, mtu akasema wewe unapenda sana uzungu. Hapana. Wallahi nakwambia brother, sisi wa Afrika tuna matatizo makubwa sana. Na hayo ndio sasa maisha ya Afrika. Uongo, umbea, ukichini chini, roho mbaya. Ndio Afrika tuko hivyo. Mzungu hana time hiyo. Watu weupe wastaarabu sana kaka. Hakia. Wazungu wamekosa dini tu, lakini ni watu. Mzungu hana Uislamu wala Ukristo, lakini principles zao ni za kidini. Ukiangalia, nenda hata hospitali utibiwe wewe na mzungu, utibiwe na huyu na Mwafrika, utaona mzungu anavyokufanyia treatment. Unaweza ukasema la, sasa tayari nishapona. Nenda kwa Mwafrika anavyokutibu, utafume ingia kambi ya jeshi anavyokukomandi. Lala vizuri bana, na mambo mengi. Sasa wewe ulichagua taaluma hii ya tiba, mishahara yetu inalipwa midogo. Ulichagua hii, kama midogo acha, si basi. Kwa hiyo kuna rais mmoja nchi moja nilimsikia anawaambia askari wake, akia Mungu, anasema jamani, anayetaka kazi ya askari polisi mkono juu, polisi wakanyosha. Anasema asiyetaka ashushe chini, aloweke silaha yetu na uniform zetu aondoke. Kama mshahara anaona hautoshi, aweke kombati zetu hapo, aweke na aondoke, hatumlazimishi mtu. Kwa hiyo mmeridhika na mshahara, fanyeni kazi.